Inama chini, wewe unasumbua nani wewe? Inama chini haraka.
Nimeinama afande.
Wewe unasumbua nani wewe? Kaa chini.
Afande, sina simu kuongea ukweli. Afande, unanifinya makende afande. Unanifinya. Afande, unanifinya makende afande.
Inama chini wewe, wacha ujinga wewe.
Unanifinya makende afande.
Kaa chini, wacha. Kaa chini.
Unanifinya makende bwana.
Unatusumbua?
Hapana. Afande, unanifinya makende.
Unasumbua nani?
Pole afande.
Unasumbua nani?
Unaniumiza mkono.
Unasumbua nani? Unasumbua nani? Huyu jamaa amevaa nguo mingi sana, ama ndio ya kuficha simu?
Huyu mwenzako alikuwa ametoka, alikuwa ashaingia ama alikuwa hajafika?
Bado hajafika lakini ilikuwa imepigia simu, amesema imekaribia kufika. Sasa hiyo muda sana niteremka hivi, naona anatoka pale kwa gate ameingia.
Aha. Na sasa niulize, si kulingana na kazi ya security kama ni handing over kwa mwenzako, si unafaa kufanya handing over na kupatrol kama mwenzako ameshafika?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Afande Deno ako wapi? Afande Deno. Hebu kuja kidogo. Yes.
Yes sir.
Kama sasa nimempigia simu kwani alikuwa mbali, lakini naona ndio yule anakuja.
Yes sir.
Najua lazima tujue mambo yake kwa sababu ile siku tuliangalia CCTV unaona kweli tu kuona makosa yake, lakini unajua kitu moja ni ukifuata hiyo nini footage vizuri, lazima tukue na kitu tunafaa kuelewa zaidi.
Yes sir. Yeah.
Juu sasa unajua venye tunahitaji ule jamaa anabadilishananga na yeye shift huyo wa jioni.
Okay.
At least tujue yeye labda kati yao wawili kuna mwenye ako na information. Unaelewa?
Yes sir.
Juu sasa bila hiyo kazi yetu haitakuwa inaenda vizuri.
Na watu kwani wanakupea microphone mbili ama hii watu wa media wamechanganyikiwa siku hizi?
Sio mbili. Oh, ni mbili?
Ni mbili.
Haya. Hapa na mambo zao. Sasa na anatembea polepole, kwani si tutakaa hapo? Yaani Masai wanakuwa tu Masai. Tembea tu hivi tukutane na yeye, tuta nini tuone. Hey, Masai, habari gani? Nimekupigia simu, nimekungoja, kwani ulikuwa mbali?
Ilikuwa mbali kidogo.
Oh, habari yako?
Salama sana.
Uko fiti?
Eh.
Kuja hivi nimeona nikuite. Angalau tuambie mawili matatu. Uko poa?
Poa kabisa.
Unaendeleaje?
Naendelea poa.
Kazi nayo inaendeleaje?
Naendelea mzuri.
Oh. Okay, si nasi tuko. Tumekaa hivi tukaona tukupigie simu. Ukuja at least tuongeongee na wewe kidogo. Tuambie venye kunaendelea.
Oh, naendelea mzuri.
Otherwise unaendelea aje? Okay. Hata sisi tuko salama. Tunashukuru Mungu. Iko mtu amekupigia simu kutoka hiyo siku akakuuliza chochote?
Hakuna.
Tusimame tu hapa juu, hakuna haja tuende mbali. Sisi tuna haraka.
Hakuna mtu amepiga simu. Ni kuanzia ile siku tumefanya ile tumeongea na ile mwombe wetu. Hakuna mtu amepiga simu kabisa.
Oh. Hakuna sasa mtu wote amekuuliza chochote?
Hakuna.
Na tajiri yako alikwambia nini kuhusu hiyo maneno?
Bado hujaongea na tajiri. Bado hajapiga simu kabisa.
Okay. Hajakwambia kitu, labda akwambia ni nini ilifanyika kwa ploti yake?
Hajaongea. Kuanzia ile siku mimi nimepiga simu, nimeongea na yeye, lakini mpaka saa hii sijajua sasa kile wanaendeleaje.
Okay. Ni vizuri, si tuko tumetulia tulia tu. Tukaona tukupigie simu kwa sababu ile siku vile uliona venye kuliendelea. So tulikuwa nataka nijue labda pengine kuna kitu yoyote. Na kulingana na kazi venye unafanya pale, Kuna labda pengine tu huyo mwenzako ulisema nyinyi mnabadilishananga na yeye saa ngapi ya jioni, wewe ukiingia yeye anatoka. Wewe sasa unakujanga mchana, vile uliniambia yeye anakuja jioni.
Mimi anakuja 6 saa 12, alafu nitoke saa 12.
Okay.
Tunabadilishana hivyo maana
Oh, mnabadilishana hivyo. Okay, kwa hivyo hata kama ni mambo ya huyo mtu venye aliingia pale, huwezi jua kama ni huyo mwenzako anaweza kuwa alimpatia labda hiyo kumfungulia na kuingia ama namba ama direction ya kujua hapo.
hawezi kujua hiyo. Hawezi kujua.
Okay.
Sijajua hiyo mambo kama ni yeye ndo amepatia. Sijajua hiyo.
Na wewe kulingana na huyo madamu, unajua kitu moja nilikuwa nataka nijue, wakati mliongea na yeye, kuna kitu yoyote labda alikuambia kama atakufanyia kwa sababu labda juu wewe uliona tu, wewe unasema ulikuwa uko umeingia huko ndani, wewe ulikuwa wapi wakati kwanza aliingia?
Ilikuwa mimi niko juu kabisa. Nilikuwa napiga patrol na hizo manyumba niangalia kama iko sawa. Unajua time ya mtu, muda wa mtu kufika, labda angalia kazi yako, ndo aende salama sasa. Ndio anaweza kutoka.
Okay.
Hii hata hii siku imechelewa kidogo, maana hiyo mtu amechelewa na yeye.
Na wakati ulikuwa unapiga patrol, huyu wa mwenzako alikuwa amefika wakati wewe unapiga patrol ndio hand over kwake? Kwa sababu unasema saa 6 ndio unatoka na hiyo masaa ilikuwa 6. Huyu mwenzako alikuwa ametoka, alikuwa ashaingia ama alikuwa hajafika?
Bado hajafika lakini ilikuwa imepigia simu, imesema imekaribia kufika. Sasa hiyo muda sana nikiteremka hivi, naona anatoka pale kwa gate ameingia.
Aha. Na sasa niulize, si kulingana na kazi ya security kama ni handing over kwa mwenzako, si unafaa kufanya handing over na kupatrol kama mwenzako ameshafika, so that kama yeye kuwezi ndio umeshinda mchana yote na yeye anakuja kutake over. So si lazima wewe uhakikishe mnatembea patrol wote. Mkishatembea wote, si ndio sasa yeye ana confirm kutoka kwako umeshinda hivi kila kitu, kama kuna issue yote imefanyika kulingana na security. Si lazima mngetembea wote, ungoja afike muangalie kuko clear, so that yeye anajua kwamba ame take over na wewe ume hand over, so kunakuwa kwamba hapo mambo kuko na usalama. Mbona wewe ukaenda ukaanza kufanya ile
Unajua kama mimi niko kazini, so ni kazi ni hiyo mambo kazi ni yangu, muda wa kazi ni yangu. Sasa ilibidi sasa niende peke yangu, niende niangalie kazi kama iko salama. Sasa hiyo muda mimi nimefika kule juu, kufika chini ya kamera, kuja kusasama kamera, naona mtu yuko pale juu. Sasa hiyo muda kufika pale juu, naona hiyo mtu ameingilia, muda haifai. Sasa hiyo muda mimi nimeenda kuuliza, anaenda wapi? Nani amekupatia ruhusa ingie huko?
Sasa makosa yangu, makosa yenye najaribu kuuliza wewe ni hii moja. Ama nyinyi mnafanya aje kazi yenu? Kwa sababu kitu mimi najua kama kazi mmepewa mahali kazi ya kulinda. Si mnalinda hapa mahali mmepewa, unajua kazi ya security ni kazi aina mingi. Unaweza pewa aidha pengine ni mzigo fulani ama tuseme ni shamba, tuseme ni kitu yote tu yenye mnalinda. Venye mimi najua kazi ya security, kama sasa wewe umefanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni, unataka kutoka sasa uende. Si hata sasa uko kuingia kazi yako. Lazima uhakikishe yule mwenye mko na yeye mzunguke wote hapo mahali. Hakikisha amewacha kila kitu. Kwa sababu kama wewe utakuja wewe umeangalia nini yote alafu na hand over kwa mwenzako na kitu iliibiwa mchana, si wewe wa mchana wa jioni ataambiwa ni yeye. Na wewe ndio labda pengine iliibiwa mchana kama huko. Sasa mimi unanishangaza ukisema ulienda ukazunguka na huyo mwingine hakuwa amefika. Sasa hapo ndio nashindwa. Na saa hizo ukizunguka hakuna mtu ulikuwa umewacha wapi? Pale kwa gate. Unaelewa? Sababu mimi najua hivi kama mko wawili kenye mimi najua ndio hata kungekuwa vizuri huyo madamu angeingia pale ndani wakati wewe ulikuwa umefika pale masaa yako ya kutoka. Wewe wakati bado unabadilisha huyu mwenye ameingia anafaa kufanya patrol. Unaona? Azunguke area yote wewe kama bado una patrol kwa sababu bado unajua kazi inaendelea, watu wanaingia na wanatoka. So wewe unahakikisha kila mwenye anaingia unaendelea kufanya tu activities zenye ziko hapo, wewe unafanya tu, unafanya. Yeye akishazunguka akiona any complaint yoyote yenye ataweza ona kwa hiyo building ama kenye mnalinda, ndiye anafaa kukuja kuuliza, na by then nimetembea hiyo kona nimeona kuna ABCD, wewe ndio unamjibu. Si ndio? Lakini sasa unaona wewe ulianza kupatrol na yeye bado hajafika. Sasa unaona wewe kaenda na yeye akapata, huyo mama akapata nafasi akaingia. So hapo ndio maana imefanya nikuite uniambie vizuri ni nini kiliendelea.
Iko hivi. Hiyo muda mimi nimepanda
Songa huko mtu wa pikipiki apita eh.
hiyo muda mimi nimepanda pale juu, nilikuwa naenda naangalia.
Eh.
Najua muda mwingine mtu anaweza hao watu wa ofisi anaweza kumwambia nenda nipandishie maji kule juu.
Sawa. Sasa naanza kukimbia kuwasha hiyo maji nipande pale juu.
Na sasa swali, makosa unafanya, kwani tajiri yenyu amewapanga aje kazi? Juu officer, unaona huyo kuna makosa wanafanya kwa hiyo plot, kwa sababu kama tenants wanakuja waambie huyu apandishe maji, alafu saa hizo hiyo time huyo ameenda kule mwizi akuja ingie.
Yes sir.
Sasa huyo tu mwenyewe ndio wataanza kumlalamikia na wameshampea majukumu si yake. Wewe kazi yako pale ni kulinda, si kufanyia watu kazi, si ni kweli? Hufai kufanya kazi zingine mbali na ile kazi ya kulinda pale, kwa sababu kukiharibika pale kitu huwezi jitetea useme ulikuwa umepelekea mtu maji. Kama saa hii sasa, saa hizi tunaona shida imepatikana.
Wewe ndio utaulizwa swali kama saa hii sasa tunaona hii shida, wewe ndio uko na saa hii ni kama hata uko na shida.
Sababu huwezi kusema wewe ulikuja kufanya nini na wao mwingine, sababu makosa yenye alifanya handing over, unakuja kwa hand over kwa kitu. Hata wewe wakati unakuanga pale session kwa OB, lazima uhakikishe mwenye anaingia report umuonyeshe mahali umefikia, umeandika nini na nini, ni nani amearestiwa, ni nani anaenda kotini. Hizo vitu zote ziko hapo. Huwezi kuja tu unatoka unaachanisha kazi unaenda ati sababu ni kuenda. Unaona?
Siwezi kuacha mtu, siwezi kuacha kazi bila nani ajaingie soja usiku ajaingie.
Na sasa shida yako.
Ningojee, labda ningojee mpaka afike. Sasa hiyo muda anangojea yeye afike, mimi naenda pale juu niangalia kazi kama iko salama. Lazima niangalia kazi iko salama.
Kabisa kabisa.
Lazima niangalia ni kazi iko salama. Sasa hiyo muda mimi naenda niangalia, nikuja kusema kwa CC camera, naona hiyo madam ameshapanda nini kule juu. Sasa ile muda ameenda kufuata hiyo madam pale juu, hiyo saa kama ameenda kuangalia kwa hiyo koto nyingine fai kuingia. Sasa hiyo muda mimi ameenda kuuliza, wewe ameenda wapi? Nani amekupatia ruhusa ingia huko? Mimi sina makosa yoyote.
Na sasa swali yangu ni huyu wenye alikuja sasa, swali huyu mwenye alikuja, si huyu unaona mwingine mwenye alikuja kukuja akakutoa, sasa wewe ukaenda. Naona makosa yako pale inapatikana ni wewe ulienda kutembea huko kupatrol, huyu madamu akaingia na huyu mwenzako wako ameingia. Juu huyu mwenzako angekuwa amefika huko kipatrol angemkataza, mwambie huku kuwezi ingiwa mtu. Si ni kweli? Lakini sasa makosa wewe ulienda na hakuna mtu pale kwa gate. Sasa unaona mahali shida yako inapatikania.
Hiyo lazima nisunguke kazi.
Lakini ndo nakwambia Masai kuna
Nimeelewa.
Ama unataka kutueleza wakati huyu madam, wakati ulikuwa unazunguka unapiga patrol, maana akisema kuzunguka, unajua Kiswahili cha Masai pengine sometimes kinakuwa kingumu sana. Masai, unajaribu kutuelezea wakati ulikuwa unazunguka hiyo kupiga hiyo patrol yenye unasema ni kuzunguka, eh? Kwa ile kwa gate hauko umeacha mtu.
Hakuna mtu yeyote ameacha.
Ni kumaanisha wewe peke yako ndo unakuanga pale kwa gate.
Ni mimi peke yangu tu, mchana ni mimi peke yangu tu.
Na wewe peke yako ndo unaangalia kwa CCTV, ni wewe peke yako huko?
Nafanya hiyo kazi. Ni mimi peke yangu.
Ni wewe uko peke yako. Sasa makosa ni wanafaa waongezee mtu mwingine.
Tunaweza kufanya mtu mmoja
Wewe unafanya shift usiku ama mchana?
Mchana tu.
mchana peke yake.
Mchana na unatoka saa ngapi?
Six.
6 ama hata umeipitisha?
Unaingia 6 asubuhi unatoka 6 jioni.
Sijawahi kuitisha.
Ni 6 eh? Okay.
We?
So Masai,
Na huyu
maneno
mwenzako mwenye mnafanya naye kazi anaishi mbali?
Anaishi mbali na yeye.
naishi mbali naye, lakini unajua penye anaishi, huwezi kosa kujua.
Anaishi mbali sana.
Okay.
Unajua mahali anaishi?
Juu mahali anaishi lakini anasema anaishi pale nani Githurai.
Oh, Githurai.
Eh.
Okay.
So afande,
Yes sir.
dawa ni gani? Dawa ni kuangalia venye tunaweza na unaweza tutafutia yeye, si ndio?
Eh.
Kwa hivyo tunatumia njia gani?
Wakati huyu mama aliingia kwa ploti, huyu mwenzako alikuwa amefika?
Bado hajafika lakini imekaribia getini.
Alikuwa karibu kufika.
Lakini sasa kama alikuwa amekaribia getini, hiyo shughuli zenye yule mama alifanya zote hapo ndiye atoke. Kwa maana saa ya kutoka huyo alikuwa ameshafika.
Hiyo muda huyu madam ameshatoka, ndio wanakutana sana pishana pale getini na yeye.
Ndio walipatana hapo sasa.
Pale hapa sasa, so unaona ametoka kwa gate, anapishana sasa hapo kwa gate. Alafu hiyo madam haina gari. Anaenda tu na mguu.
Alienda tu na mguu. So unaonaje afande?
Sasa najua sasa hapo kazi moja, najua sasa hiyo kazi ni ngumu by the way.
I think tutafute huyo Masai mwingine
Maana sasa mtu anakuja kuangalia kisi kama nani ameingia. Mtu anaenda tena piga patrol pale, angalia kazi. Hakuna mtu anasimama pale getini. Kwa hiyo shida ni kwamba anafaa aongezee mtu mwingine ya pili. Ya mchana. Kwa hiyo kama mimi anaenda pale juu, mtu mwingine abaki wapi? Hapo kwa gate. Najua mtu anaenda tu anaanza kuja tu anasemea watu na hakuna mtu anajua mahali anakaa.
ama tuende tutafute hii Masai ingine, pengine anaweza kuwa anajua hii maneno.
Mi naona hivyo, hiyo ndio njia.
Tutafute hii Masai ingine.
Ya, hiyo ndio njia.
Hii jamaa yako ya usiku, Unaweza tueleza, unaweza jua ile plot anaishi?
Hiyo
Yeye bado ni Masai tu bado?
Sio Masai.
Sio Masai?
Sio Masai?
Oh, pole pole pole. Mimi nafikiri ameandika pia Masai.
Sio Masai.
Lakini namba yake uko nayo?
Namba yake hata sina namba yake.
Hauna namba yake?
Na mnafanya aje kazi wawili na unakosa namba yake?
Yaani shida sasa, shida ni hii. Yaani simu yake haipatikani sana sana. Kwa hiyo sina haja ya kubeba namba yake.
Okay.
Maana amesema simu yangu imeharibika.
Lakini unajua mahali anapoleanga kabla hajaingia kazi.
Mimi ameuliza tu, amemwambia kijana nimefanya kazi lakini yeye ameanza kuingia juzi juzi tu.
Oh, kwa hivyo hamjajuana sana.
Sijajuana sana na yeye.
Na hii mtu si inaweza kuwa inaweza tupatie information na pengine
Sababu kama unaona, najua anaweza kosa kutumia huyu akuwa amepangana tayari na ule. Unajua sasa kama amesema si Masai, anaweza ng'ang'ana na ule akaongea na ule alafu akuja atumie huyu kuingia. Na ule ajifanya hata hajui kitu. Lakini tukimpata tunaweza jua kweli kutoka kwake tukimhoji, anaweza tupatie information ya kujua kama alijua.
Okay.
Na huyo mama kwanza ile funguo alikuwa nayo akitaka kufungua mlango anatoa wapi?
Alitoa wapi?
So unaona vitu zingine kama hizo ni lazima tukue tunafuatilia sana kujua namna gani alitoa wapi.
Alitoa wapi? Yeah. Okay. Yeah. Saa cha muhimu tutafute huyo jamaa.
Ibidi tutafute sasa. Naona hiyo sasa, naona hii kesi sasa naendelea kwa ngumu sasa.
Okay.
Najua sasa lazima itafute haya masoja wawili ya mchana na usiku. Sasa nasa kuwaje.
Okay. Okay.
Na huyo mama venye ulimpata tu we mwenyewe saa hizo, kwa sababu tunaona CCTV lakini unajua kuna kona zingine hatuzioni, tunaona tu hizo za mbele. We ulimuona, lakini sasa unajua ulimuona tu pale kwa hiyo kona tu.
Nimeona tu wenyewe hiyo kona tu. Sasa kufika
So hakuna kitu alitoka naye isipokuwa tu venye ulimtoa hivyo na ukateremka naye, hakuna kitu kingine alionekana.
hakuna kitu kingine imebeba.
Hiyo sasa inakuwa ni maneno ingine. Inakuwa maneno ingine ngumu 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 ngumu. So ile kitu atatusaidia ni kupata tu huyo nani?
Huyo Masai mwingine.
Sababu hiyo ndio itatusaidia vizuri. Juu sasa unaona tukishindia hapa tunaongelesha huyu inatusumbua kidogo. So lazima tujue.
Tujue jinsi ambavyo tutashika.
Na hakuna mtu amekupigia simu kutoka hiyo siku akuulize kitu iliende. Na huyo madamu alichukua namba yako ya simu? Hakuchukua?
Sina namba hata mimi sijuani na hiyo nani ya hiyo madam.
Hakuchukua namba yako?
Hakuna yeyote mtu yeyote amechukua namba yangu.
So hapa tusemeaje? Na umesema tajiri yako hajawahi kukuuliza ama aulize mnafanyaje kazi, nani aliingia, hiyo hajawahi husika nayo.
Na uhusiano wako na tajiri yako iko namna gani?
Hajawahi sema na yeye. Mimi mwenyewe sasa kwa pande yangu sisi tunafanya kazi tu kama mandugu tu.
Okay.
Sasa niandika tu kama soja.
Hakuna kitu ile amewahi jaribu kukuonyesha kitu kama nini? Aha.
Hakuna.
Okay.
Hakuna hata yeye anakaaga mbali. Anakuja siku moja moja.
Sasa utafanya hivi, nafikiri bana si angetupeleka atuonyeshe mahali.
Sawa, wewe fanya hivi, kuja tupeleke tu mahali penye kuna huyo umesema huyo mnafanya na yeye usiku. So tukishamuona itatusaidia kujua venye sisi tutafanya kazi yetu, si ndio?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love